Wazee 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 ni Allymajusty Draft Tz, Allymajusty Draft Tz. Bwana NDULI alimkaba Dogo Ali baada ya kufanya comeback ya kibabe kabisa. Baadaye akagua Master Mayai ajiulize, maana Master Mayai mechi ya mwisho alifungwa. Master Mayai bwana, kuna vitu vichache tu akiviongeza anaweza kaja kusumbua wachezaji wakubwa. Hofu, kutoa hofu na kumaliza hesabu. Master Mayai alipata kwenye mabano, kwenye mabano. Alianza mabano, NDULI akashtua, kaziba, NDULI akaja na mguu huu, Mayai akaja na mguu huo wa treni, NDULI akatia kiboko hapa. Mayai akatanua uwanja. NDULI akatoka na mtoto huyu tege, Mayai akashtua, NDULI akabana. Hapa Mayai akatoka meja. Kwa NDULI hapa alivyoshtua Mayai akamaliza. Kwa hiyo NDULI akala, Mayai akala moja. NDULI akasota na meja, Mayai akatoka na mtoto wa tateni. NDULI alipomaliza meja, Mayai akacheua, alafu akaingiza mtoto huyu, mwana ajuaye huyu. Kwa hapa NDULI ikabidi amvumilie kidogo, amwangalie anatokaje. Kwa Mayai akaja hivi. Kwa NDULI akacheua and then akatia kiboko hapa. Mayai naye akatia kiboko hapa. NDULI aliposota, Mayai hapa akacheua, alafu akasota. NDULI akasota, Mayai akasota, NDULI akaja kama anataka kukata, Mayai akashtua. Hapa NDULI akawa kama ilibao tena analitamani. Yaani ilibao alikuwa analitamani ili. Kwa sababu hata angechanganya ingekuwa sawa tu. Ila ilibao akawa analitamani. Kwa hiyo kwenye kulitamani hapa akasosota mbele, kwa Mayai akaingia kingi. Alipoingia kingi hapa akacheza mtoto huyu, Mayai akaja kumsubiri hapa. Kwa bao likawa gumu tena. Kwa NDULI ikabidi aje na mguu huu hapa. Mayai akashtua tatu, NDULI akabidi acheze hapa kwa sababu hawezi kuchanganya hapo. Kimix na kula mbili. Kwa hiyo akaingia, Mayai akala tatu, afu akasota. Kwa Mayai alivyoachia hapa, NDULI akala, Mayai naye akala. Hapa ikawa sasa ikete iende kingi step, kuiviziana step. Kwa NDULI akaja hapa, Mayai akaja meja, NDULI akaja hapa, Mayai akaja mwisho, NDULI alipokuja hapa, Mayai akasota. Kwa hiyo ikawa goli la kwanza Mayai akapata katika mabano. Mayai alipata katika mabano goli la kwanza. Goli la kusawazisha lilianza kwenye pasati. Pasati zote zilizaa magoli. Pasati zote zilizaa magoli. Mayai alianza pasati, NDULI akashika pasati, Mayai akamkumbatia, NDULI akatoka na nugza, Mayai akaja, NDULI naye akamkumbatia, Mayai akajiacha hapa. Mayai alikuwa yuko sahihi kabisa hapo. Mpaka hapo yuko sahihi. NDULI akashtua, Mayai akapaki, NDULI akala, Mayai akala. Umeona eh? Mpaka hapo bao lake Mayai lipo sahihi. Yaani mpaka hapo hajakosea sehemu yoyote. Hapa Mayai, NDULI akatoka, Mayai akaja, NDULI akashtua, Mayai akapaki, NDULI akala, Mayai akala. NDULI akasota na mtoto huyu, Mayai akatoka na mtoto huyu. Bado bao lake ni zuri. Kwa hiyo NDULI hapa akakata, alipotia kiboko Mayai akasota. Hapa ndo akapigwa tisile, lakini tisile hii alijiona NDULI, ili bao lilikuwa kafungwa NDULI. NDULI hapa alipiga fosi akaacha, akapiga fosi ya tisile hii akala, akala hizi mbili. Sasa hapa ndo tunasema Mayai kuna vitu kidogo vinamsumbua. Hofu. Kwa sababu gani hapa alishindwa kuona kucheua hapa, kuvuta hapa afu kutia kiboko. Hili bao ukicheza vyovyote ni goli. Hapa ilikuwa ni goli. Kwa vyovyote utapocheza ni goli. Kwa Mayai ya kuona, Mayai hofu, unajua tena baada NDULI kula hapa eti Mayai akacheua huku, akacheza hii. Kwa hiyo bao kitaalamu ikawa goli, akaja akafungwa kwenye hii pasati. Kwa hii pasati NDULI akasawazisha pasati katika pasati ambayo alianza Mayai. Pasati ambayo alianza NDULI, alianza NDULI, yani swap side hapa. Alianza NDULI pasati. Alipoanza NDULI pasati, Mayai akashika meja. Umeona eh? Mayai akashika meja. Kwa hiyo NDULI akashtua, Mayai akacheza hii, NDULI akacheza hapa. Umeona eh? Kwa hiyo Mayai hapa ikawa kama ni mchezo fulani kacheza mchezo wa kutafuta goli yani. Unajua sometimes mtu unakutana anazonoka, sema kuzonoka. Kwa hiyo Mayai hapa alitia kiboko. Alipotia kiboko NDULI akashtua, Mayai akatia tena kiboko. Alipotia kiboko NDULI akatia kiboko cha hapa akala, Mayai akakumbatia. Unaona eh? Mayai akakumbatia hapo. Kwa hiyo bao Mayai alipokumbatia hapo NDULI akatoka. Unaona eh? Alipotoka hapo Mayai akatoka, NDULI akatoka, Mayai akatoka. Unaona eh? Alipotoka hapo NDULI akaja hapa. Kwa hiyo Mayai alipokuja kushtua hapa NDULI akacheza hii. Kwa hiyo ile bao tayari ikawa kwake Mayai alimpendi. Kwa hiyo Mayai ikabidi ajivunje hapa. NDULI akashtua. Aliposhtua hapo huwezi kuziba, atapiga mbele pale.
Kwa alivyoshtua mayai akacheza hapa akala, alivyotoka hii nduli akatoka hii, alivyoshika hii nduli alivyoshtua, kwa hiyo ile bao likawa goli. Kwa hiyo ikawa ni goli la pili kwenye seti ya Omari John, kwenye pasati zote nduli akawa amepata magoli. Baada ya kupata magoli tena hapo kwenye tege ikawa ni sare. Kwa hiyo nduli akashinda katika seti ya Omari John, tege ikawa sare. Mayai akiongeza umakini atakuja kuwa mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa mechi kati ya Nduli na Mayai, mechi kisha 2-1. Wazee wazee wazee, usisahau kusubscribe na kulike and then comment, kutoa comment yoyote ambayo unaona katika channel ya Allymajusty Draft TZ.